Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV, bila shaka umeamka salama na mapema leo asubuhi tulitaka tuangazie pia habari ya kifo cha msanii wa mziki wa Nigeria wa gospel ambaye wimbo wake maarufu sana Ekwueme umeweza kutawala dunia kutokana na namna tone na mashairi yake yalivyofika mbali zaidi. Najua ni wimbo wa gospel, lakini wimbo ambao umewaliza wengi sana. Sasa toka siku ya jana tutangaze taarifa za kifo chake na ripoti za awali zikionyesha kwamba alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kansa koo. Kumekuwa kuna taarifa nyingi sana kwenye mitandao, lakini pia vyanzo, lakini marafiki zake wa karibu wengi wakieleza ama kushtushwa na kutoa taarifa huenda kifo kile akijasababishwa na hayo yote yanayozungumzwa. Kifo cha mwimbaji wa gospel nchini Nigeria Osinachi Nwachukwu kimetokana na unyanyasaji wa kudumu katika ndoa, vipigo toka kwa mume wake, rafiki wa marehemu Chidinma Ego na marafiki wengine wamekuwa wakiomboleza kwa kutoa habari iliyofichua kuhusu unyanyasaji wa nyumbani katika ndoa ya marehemu. Inasemekana wiki kadhaa kabla ya kifo chake, mumewe alimpiga sana na kumkanyaga kifuani na baadaye kukimbizwa hospitalini ambapo alikaa kwenye koma kwa siku 5 kupambania maisha yake.
Pia ripoti hiyo
Hiyo inaenda mbali zaidi ikisema kuwa kuna wakati alimfunga kamba na kuwaagiza watoto wake wampige fimbo. Inasemekana kwamba mume huyo anashikiliwa na polisi, lakini pia kuna vyanzo vingine vinasema amefariki kwa kansa ya koo na hakuna statement moja kwa moja ambayo inaonyesha tukio hilo lilikuwaje na moja kwa moja. Lakini haya ni tetesi kama unavyojua, kila sehemu kunakuwa na tetesi zake, lakini hizi zimekuwa arrested sana kipindi hichi toka mwimbaji huyu maarufu wa gospel afariki siku ya jana. Jina langu ni Yasini Ngito ambao nimekuletea update hii mapema leo.